Mwĩai nĩ museo na mavinda onthe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Machakos. Hebu tusalimiane kwa hewa, watu wa Machakos, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Kiongozi wetu wa walio wengi katika bunge ndugu Kimani Ichung'wah, Sir Farouk Kibet, wabunge ambao wamefika hapa na viongozi wa talaka mbalimbali katika serikali na katika jamii. Tumekuja hapa Machakos leo kwa sababu tuko na mpango. Semeni mpango. Halo. Watu wa Machakos, hata kabla niongee, nyinyi mnanikumbuka? Nyinyi mnanijua? Tumetembea na nyinyi safari ya siku nyingi. Miaka 10. Nataka niwashukuru kwanza kwa sababu miaka 10 tangu wa mwaka wa 2013 mpaka wakati nimeenda Kibwezi kuwa mbunge, nyinyi mliniandika kazi. Na si ni mtu ni ule mzuri ni ule anarudisha shukurani. Na wakati mlinipatia kazi, si hata mimi niliwafanyia kazi. Halo. Si mnajua nilikuwa tunapangana vizuri? Na tunapangana hapa kwa mitaa, kila mtu anakuwa sawa sawa. Tunafanya maneno ya maji, tunafanya maneno ya barabara. Alafu 2022 wakati nimetoka hapa nikaenda Kibwezi, naye ndugu yangu Caleb akakuja hapa. Nyinyi nataka niwashukuru sana kwa sababu mulichagua ndugu yangu Caleb, tukakuwa sisi wawili ndio parliamentary group ya chama yetu ya Maendeleo Chap Chap. Sasa kama Caleb angechaguliwa hapa, mimi ningekuwa peke yangu kule kwa bunge na ningekuwa kwa upweke sana. Kwa hivyo nataka mjipigie makofi kwa kuchagua Mheshimiwa Caleb. Huyu Caleb mnajua tumejuana na yeye miaka nyingi sana. Tulijuana na yeye akiwa mfanyabiashara hapa Machakos Town. Tukakuja hapa Machakos, akaenda akafanya kazi pale County Assembly. Baadaye mimi sikuwa naona ni kama mtu wa siasa. Siku moja akakuja akaniambia nataka kuwa MCA. Nikamwambia Caleb, hii maneno ya siasa mimi sioni kama unawezana nayo. Wewe endelea na hii maneno yako ya kutengeneza barabara na kuuza. Alikuwa anauza soda wakati huo, na kuuza soda. Akaniambia wacha tuone. Akaenda pale Kimakimwe Muvuti Ward ambayo ilikuwa ya meya zamani. Si mnakumbuka namna hiyo? Huyu Caleb akashinda na kura nyingi zaidi, akakuwa MCA. Alafu baadaye tukaendelea namna hiyo, nyinyi mkasema sasa Caleb mnataka atoke standard 1 aende standard ngapi? Mkampatia kura nyingi zaidi, 48,000 votes against mtu alikuwa na kura 20,000. Akashinda kura ya Machakos kwa kura nyingi zaidi kabisa. Mimi nikajua watu wa Machakos kweli mko na imani na Caleb na mnapenda Caleb. Ndio maana leo tumekuja hapa kwa sababu hiyo pesa mtoto wake kesho ataenda shule. Kweli si kweli? Ile pesa tunatoa hapa leo, labda kuna mama hakuwa na pesa ya kununulia watoto wake chakula, akipata hiyo pesa atanunulia watoto wake chakula. Kweli si kweli? Ile pesa tunatoa hapa leo, labda kuna mama alikuwa anataka tu fedha kidogo anunue sukuma, anunue kitunguu, aanzishe biashara ili aweze kumudu familia yake, na hiyo pesa ndio atapata hapa leo. Na ndio maana tukaamua kwamba tutaenda Kenya yote, lakini Machakos Town haiwezi kuachwa nyuma kwa ndugu yangu Caleb, tukakuja hapa leo. Wale wengine wakasikia kwamba tunakuja hapa Machakos, wakaanza kuuliza, nyinyi mnapeleka pesa Machakos, kwa nini, kwani mmetoa hiyo pesa wapi? Halo? Hawa viongozi wote ambao wako kwa siasa ya Kenya, hakuna kiongozi mgeni. Wote wamekuwa aidha wabunge, wengine wamekuwa manaibu wa rais, wengine wote wamekuwa katika uongozi. Wakati ukifika, halo, kila kiongozi lazima atoe rate card, atoe aseme mimi wakati nilikuwa kwa uongozi hivi ndivyo nilifanyia wananchi. Ndio sisi tukasema hatutaki kuja kudanganya wananchi wakati wa kura, kwa sababu viongozi wengi wanakuja siku ya kura wamebeba shilingi 100, shilingi 50, wanaonga kina mama. Sisi tukasema tunataka tukuje na pesa yetu hata kama hakuna uchaguzi, hakuna kura, kwa sababu sisi tunawapenda kutoka kwa roho yetu. Jameni, tumefanya vibaya ama tumefanya vizuri? Wale wengine watakuja siku ya kura, lakini sisi tumekuja kama hakuna kura. Nani anawapenda kushinda mwingine?
Halo? Na nyinyi mnajua mimi nakuanga na pesa kidogo. Si mnajua mimi nakuanga sawa? Si mnajua mimi nakuanga sawa? Na hapa na Caleb si mnajua pia nakuanga sawa? So tutafanya hivyo. Katika Kenya semeni kuna viongozi group mbili. Kuna group moja ambayo inasema tunataka maendeleo. Hiyo group inasema tunataka amani Kenya. Hiyo group inasema kina mama wa Machakos wapate maji. Hiyo group inasema tunataka stima iunganishwe katika vijiji, kila boma ikuwe na stima. Hiyo group inasema tumezaa watoto wetu ni wengi, wako na madigrii, wako na certificate na wana kazi. Hiyo group inasema watoto wetu watafutiwe kazi. Hiyo group pia inasema kina mama wa Machakos wapigwe jek kidogo kupitia empowerment ndio waweze kusonga mbele. Hiyo group inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Na hiyo group ndio iko hapa Machakos Court University leo. Halo? Alafu kuna group ingine ya pili, niseme nisiseme? Kuna group ingine ya pili ambayo ni group ya chuki, ni group ya ukabila, ni group ambayo inasema ati Kenya itawaka moto, Kenya itakuwa nchi ya vita. Je, nyinyi watu wa Machakos niwaulize, nyinyi mnataka kwenda safari ya maendeleo na safari ya amani ama mnataka kwenda safari ya ukabila na chuki? Nyinyi mnataka kwenda safari ya maendeleo na amani ama mnataka kwenda safari ya ukabila na chuki? Hiyo grupu ya ukabila na chuki walikuwa hapa Machakos juzi, wanaongozwa na mtu anaitwa Wamunyoro. Mnajua huyo mtu Wamunyoro? Hapo mbeleni, niseme nisiseme, tulikuwa tunaambia rais tunataka kuja hapa Machakos tukuje tuchangie kina mama. Tukienda na Mheshimiwa Caleb, tukienda na huyu Engineer Vincent, tunafika kwa gate, jamaa anasema ameweka mitego, ati shares ya Wakamba ni kidogo, hatuwezi kuona rais. Halo? Mimi na huyu Mheshimiwa Caleb tunang'ang'ana, tunaenda tunaona Kimani Ichung'wah, atupangie twende tuone rais, ndio hii silanga yetu hapa Migongoni iweze kumalizika. Tukifika kwa gate ya State House, ule jamaa alikuwa mumemuita wa Suti Kombo, anasema ameweka mitego, shares ya Wakamba ni chache, hatuwezi kuona rais. Sisi tunaenda kutafuta rais, niseme nisiseme jameni? Saa ingine naongea hata machozi karibu inimwagike. Tunaenda kuona kutafuta rais, jamaa anasema nyinyi Wakamba ngojeni.